Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wasalawatullahi wasalamuhu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Ikhwani fillahi ta'ala, katika ulimwengu wetu huu tunaoishi, kitu ambacho kitakufanya wewe upate salama na amani ambapo utakaporudi kwa Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kitu kinaitwa ucha Mungu. Kila mmoja amekuwa ni wenye kukwepa kuupa mgongo ucha Mungu, lakini hajui kwamba Allah anasema inna lilmuttaqina mafaza, watakaofaulu, hakika watakaofaulu ni wenye sifa ya ucha Mungu. Idha almar'u lam yalbath thiyaba min at-tuqa takallaba uryanan walau kana kasiya, endapo mtu asipojilazimisha kuvaa vazi la uchamungu likawa ndio vazi lake katika maisha yake, basi takallaba uryanan, atatembea akiwa uchi hata kama amevaa nguo. Wa khairu libasi almar'i taqwa rabbih, au wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih, vazi bora kwa mtu ni vazi la kumtii Mola wake, ni vazi la uchamungu. Wala khaira lilabdi idha kana lillahi asiya, wala hakuna khairi kwa mja endapo atakapokuwa muasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana watu wema waliopita nyuma huko walikuwa wakiwahusia vijana wao, watoto wao, wanafunzi wao swala zima la uchamungu. Luqman al-Hakim, Allah mrehemu, alikuwa akimwambia mwanawe, ya bunai, e mwanangu, inna dunya bahrun amikun, hakika dunia ni bahari, lakini bahari yenye kina kirefu. Faj'al safinataka, ifanye safina yako ya kupita kuelekea akhira, attaqwa Allahi ta'ala, iwe ni uchamungu wala sio kingine. Imamu al-Hasan al-Basri, Allah mrehemu, siku moja alipokuwa anadarisisha darsa katika msikiti, wanafunzi wake walimstaajabu imamu wao, walimstaajabu mwalimu wao, mbona yupo katika daraja kubwa ya uchamungu, ana nini hasa, kipi ambacho anafanya? Imamu akawaambia kwamba arba'atil umur, uchamungu wangu upo katika mambo manne, endapo mtayafanya, mtashikamana nayo, basi mambo hayo yatawafanya mwe katika daraja juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaulizwa mambo gani ya Imam? Imam Hasan akajibu na kusema, alimtu anna riziki la ya'khudhuhu ghairi, nimejua kwamba riziki yangu ipo na hakuna wa kuichukua. Fatma'anna qalbi, moyo wangu katulia. Wa alimtu anna amali la yaqumu bihi siwaya, na nikatambua kwamba mali zangu hakuna kuzisimamia. Fakumtu bihi, nikasimama kwa ajili ya kuzifanya. Wa alimtu, na najua anna Allaha muttaliu alai, kwamba Allah ananiona ninachokifanya, kio cha siri kio cha dhahiri, Allah ananiona. Basi fakhashitu an yarani fil maasi, nikaogopea kwamba Allah sijakaniona na muasi. Waalimtu, na natambua pia anna almauta yantadhiruni, kwamba kifo kipo kinaningojea, just round the corner, nakutana nacho na kufa muda wote, sina muda maalum wa kuishi. Kwa hiyo nilipotambua hivyo, fa'adadtu zadan liliqa'i llah, nikajiandalia zawadi ambayo ni ucha Mungu kwa ajili ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hakubali kukutana na watu maasi. Allah hakukubali kukutana na mudhnibin. Allah hakubali kukutana na watu madhalim. Kwa hiyo Allah anakubali kukutana na watu wenye sifa ya uchamungu, kwa sababu inna lilmuttaqina mafaza, wacha Mungu ndio ambao watakaofaulu. Allah tujalie na turuzuku uchamungu katika maisha yetu na ibada zetu zote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.